Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako bora na pendwa cha kiburudani ambapo tunakutana na vijana tofauti tofauti, watu maarufu, wasanii, lakini pia jamii kwa ujumla kwa lengo la kujadili mada tofauti na kuwekana sawa katika maisha yetu ya kila siku. Ungana nami basi kujua kipi ambacho nimekuandalia siku ya leo. Kutoka Toptown Media, naitwa Mzee wa Tatu na leo siko peke yangu, niko na mwanamama
Agnes Peter Mdendemi. Ni MC Binti Peter ninayetambulika na BASATA.
Hapo kwenye BASATA hapo mimi sitambuliki.
Inawezekana ukawa utambuliki na huwezi ukajimwamba fai kwenye vyombo vya habari kama utambuliki.
Okay, leo niko na MC Binti Peter. Anasema yeye ni MC wa BASATA. Sawa, na sisi tutaendelea kuangalia tutakuwa upande wa BASATA au tutakuwa upande wa wapi, huko huko patajulikana.
Sema tu naweza kukushauri kama una ndoto za kufika mbali zaidi, hebu fika pale halmashauri, onana na afisa utamaduni, akupe maelekezo, ujue nini maana ya kuwa na kitambulisho cha BASATA.
Okay.
Yes.
Asante sana. Huo ni ushauri kutoka kwa MC Binti Peter. Karibu sana, tukaribishe kwa pamoja. Tuko ndani ya Toptown Media, tumejaa tele na tunataka kuenjoy na ikiwemo weekend ya leo kama ilivyo ada, mambo yameanza toka juzi. Vipi leo? Jana ulitoka?
Sina bahati. Sijapata mtu wa kunitoa.
Hujataka tu.
Sijataka.
Hujataka tu.
Sina bahati hiyo jamani.
Basi leo nakutoa mimi.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Okay. Bwana, mimi natamani kufahamu vizuri upande wako wewe, weekend inaendaje? Tuandikie katika comment hapo, tuambie vipi, unatoka au hautoki, lakini pia yote ya yote tuko hapa kutoka Toptown Media tunakuletea mambo mazuri ambayo tunaenda kuenjoy. Bwana, hebu tuangalie hili hapa. Upande wako wasichana wengi asilimia kubwa kwa hususan hawa wa sasa hivi maarufu kama watoto wa 2000 wanapenda kuhudumiwa, kuhongwa?
Anapenda kuhongwa kwa sababu hawajui maana ya kuhudumiwa. Na ndio maana wanakuwa na mahusiano zaidi ya moja.
Hivi sasa hivi kumpata mwanamke mtoto 2000 ana mpenzi mmoja ngumu.
Kwa mtazamo wangu mimi, mimi mtoto wa 90 huko nyuma. Naelewa kwa sababu niko nao, naishi nao, nawaona stori zao, nawaona lifestyle yao. Yaani walio wengi hawana ndoto ya kesho. Wanaangalia leo kwenye kuhongwa, wanaangalia leo kwenye mionekano yao. Si unanielewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo hata akijiangalia kwenye kioo, akipaka makeup, akisuka, hafikiri kwamba kuna maisha baada ya leo. Si unanielewa? Na ndio maana unakuta watu wanapata familia, wanapata mimba, wanapata magonjwa, wanaanza kudhalilika kuomba msaada kwa sababu hawaiweki kesho yao, wanaiangalia tu hii leo.
Okay. Na ndio maana ukimwangalia akiwa kule mtandaoni na ukija kumuona physically
vitu viwili tofauti. Kwa sababu yani ili aende akaonane na mtu ahongwe, anatumia gharama kubwa sana ya mtu mwingine. Si anaenda kuonana na mtu amesuka nywele ya 150,000, si unanielewa?
Yeah.
Amebandika kope ya shilingi 25,000, si ndio? Amepaka rangi labda ya shilingi 15,000, si unanielewa? Labda amejifanya makeup ya shilingi 10,000, labda simple makeup, si unanielewa vizuri? Anaenda kuonana na mtu kwa siku hii na halafu anabeti pale, hajui kwamba yule mtu atamfeva kurudisha zile gharama alizozitumia au la, si unanielewa?
moja,
Na hajui yule mtu amebeba kitu gani, kwa sababu sasa hivi tunakurupuka tu bila kujua huyu mtu scenario yake ni ipi, sijui, lakini tu tunajivalisha mabomu hivyo yakatulipukia mbele ya safari.
Okay. Kwa wanaishi kwenye mahusiano ya kubeti.
Wanabeti.
Okay. Unapata nafasi ya kuwashauri kama wasichana wenzio. Mimi nitawashauri wavulana. Ladies first.
Ladies first. Ushauri wangu. Japo mimi napendaga sana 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 kwa watu ambao wananifuatilia, watu wanaonijua, napenda sana kuzungumza na watoto wa kiume sana.
Wa kiume?
Sana.
Okay, wewe ongea na wa kiume, mimi niongee na wa kike, tubadilishane.
Safi kabisa. Yaani hapo ndo nipo kwa napataka. Mimi nawashauri watoto wa kiume. Watoto wa kiume, watoto wa 2000 kuja hapa 2005, 2015. Wamekuwa wakiingia kwenye makundi hatarishi bila wao wenyewe kujijua. Si unanielewa?
Okay.
Makundi hatarishi naweza kumaanisha kwa mfano Mtoto ametoka kubarehe, anaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye amemzidi umri, kwa sababu akili yake ni mgando. Anafikiria kwamba akianzisha mahusiano na mtu ambaye ana kipato kidogo kinaweza kumsaidia yeye akitaka kutoka out na washikaji, anaenda kwa bebe mama wake anamwambia mama nataka hivi, si unanielewa? Anahudumiwa, lakini hajui sasa yule mama ana kitu gani, si unanielewa? Alafu napenda kuwashauri sana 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 watoto wa kiume wa umri wa miaka 17 mpaka 25 wako kwenye hatari kubwa sana, kwa sababu leo una date na ni mama mtu mzima ambaye amemzidi umri kwa sababu ana kipato. Sasa hivi dunia imeharibika, si unanielewa? Na wasanua watoto wa kiume, kuna akina mama ambao wanabeba nyota zenu, si unanielewa vizuri? Mimi nafanya biashara, si unanielewa vizuri? Nimefanya mambo yangu binafsi kutumia nyota ya vijana, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana anaanzisha mahusiano na kijana kwa ajili tu ya kumharibia maisha yake ya baadaye, na kwa sababu kijana anapenda shortcut, anapenda vilivyotafuniwa ili yeye ameze, anajikuta ameingia kwenye mahusiano. Lakini ukimfuatilia yule mama kwa undani zaidi, ashakuwa na vijana wa rika ya kwake wengi, na baada ya ku move on mahusiano yao, wale vijana wanakuwa ni machokolati, watoto wa mtaani tayari. Hata akifanya chochote akiwezi kwenda, kwa sababu nyota yake mama yule kashaitumia kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Hakiendi.
Kwa hiyo ni washauri vijana, pambana kwa jasho lako, weka ndoto yako leo. Mkoa wa Njombe ni mkoa ambao una fursa nyingi sana kwa vijana, si unanielewa? Kwa sababu ukiingia kwenye kilimo unaweza ukatusua, si unanielewa? Ukiingia kwenye ufugaji, mkoa wa Njombe tunakula sana nyama, si unanielewa? Kwa hiyo invest hata kwenye kufuga basi, mwisho wa siku maisha yako yakaenda. Invest hata kwenye kazi yoyote ile ambayo unaifanya. Njombe inakuwa kuna mafundi kujenga, kuna mafundi furniture ambao ukikomaa kwenye ile career yako kutusua ni simple. Pambana na
Bwana, napenda kuongea na mabinti ambao umri wao kuanzia miaka 15. Unajua binti miaka 15 tayari ameshachangamka.
14, 15 na kuendelea, ameanza kuchachuka,
Ameanza kuchangamka tayari, maji yameshaanza kuogeka hapo. Na wanja umeshaanza kuchongwa, kama apake wanja mnene mpana ukoje, anaelewa. Mabinti wa namna hiyo wameathirika zaidi kwa vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, wameathirika kimitandao, wanaingia kwenye mitandao kwa spidi ambayo mpaka mzazi mwenyewe unashangaa. Inafika mahali mtoto na miaka 13, 14 ana simu ambaye mzazi wake mwenyewe hajawahi hata kuishika, na wala mzazi mwenyewe hajui hata hiyo simu ameipataje huyo mtoto.
hajawahi kuimiliki,
Unaona, unaweza ukakuta saa ingine usishangae akamiliki simu ya gharama kuliko hata nyumba mzazi uliojenga
ambao wanaishi.
Unaona, unakuta mtoto ana iPhone 14.
Just imagine, si kiwanja kile na mawe kabisa ushayamwaga
Unaona, alafu unakuta Mungu saidia, maisha ya mzazi ni ya kawaida kabisa, nyumba ndo virumu viwili au vitatu vya kuungaunga. Kwa hiyo cha kwanza kinachoathiri ni mitandao, wanaingia kwenye mitandao kwa fujo. Lakini kingine kinachowaathiri, wanakopi na kupesti mapenzi ambayo wanayaona.
mitandaoni,
Yaani wanaingia kwenye mahusiano ambaye ye mwenyewe ukimuuliza hajui mahusiano yale yanahusiana na nini. Anaingia tu kwa sababu kamuona fulani yuko na
anafanya kitu fulani.
Kwa hiyo inafika mwisho wa siku mtu anakuja anaingia kwenye tabia ambazo hajaonekana akifundishwa na mtu yoyote. Unamzuia mtoto kuongozana na makundi, lakini kumbe makundi anayetembea nayo ndani, kwa sababu mtandao ni zaidi ya makundi.
Lakini mimi nafasi yangu imeshapita kwa vijana wa kiume, naweza kukusaidia kwa sababu mimi nimetoka mbavuni kwako, kwa hiyo naweza nikaa najua vitu vingine zaidi kuliko wewe.
Sawa. Okay. Yeah.
Kinachowagharimu watoto wa kike kuiga mikumbo. Mitandao ya kijamii imeletwa kwa ajili ya kuleta fursa, lakini sisi tumekuwa tofauti, tunaiga mataifa mengine vile wanavyofanya, na sisi tuna adapt, tunataka tufanye kama watu wengine wanavyofanya, lakini wale wenzetu wanafanya kibiashara.
Yeah.
Wewe ukiangalia kule tayari kuna MB zinaenda, unaelewa?
Yeah.
Haupati faida yoyote, lakini kumbe ungeingia kule kwa ajili ya kutangaza bidhaa yako, kwa ajili ya kutangaza career yako, ingekusaidia na huenda ungepata masponsa huko.
Yeah. Anaingiza pesa. Okay. Kumeibuka wimbi la ma content creator.
Imekuja kuwa fursa, watu wanapata pesa, watu wanafanya nini.
Fursa.
Unaonaje kama asilimia kubwa, angalau hata asilimia 50 30 ya hawa watoto wetu ambao wanachipukia wenye simu hizi smartphone wangejikita zaidi kwenye kutengeneza maudhui ambaye yenye faida na yenye kuendana na utamaduni wa jamii husika ili kuleta malezi bora zaidi, lakini pia kujiingizia kipato? Unakuta mtu ana akaunti kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini anachokifanya kule ni ujinga, hauna maana yoyote, hakuna malipo yoyote, yupo kule tena, huenda hata mzazi wake aelewe.
Ni ujinga.
Lakini pia haya yanachangizwa pia hata na wazazi, kwa sababu unakuta wazazi kipindi wanakuwa haya mambo hayapo.
Hayakuwepo.
Mpaka sasa hivi kuna mzazi hata ukimwambia Facebook inalipa haelewi.
Haelewi. Lakini kingine mimi siwezi kusemea wazazi moja kwa moja.
Kwa hiyo wazazi nao hata tukiwaambia watoe elimu, atatoa elimu ipi wakati yeye mwenyewe?
Haelewi. Kwa mfano kwa watoto wa shule, jamani, huwa nakutana na watoto wa shule ana simu kali ambaye mimi ni ndoto yangu ya miaka 5 ijayo. Sio, unanielewa? Lakini utakuta ni mtoto wa form 2, form 3. Basi tuombe hata kwa hawa walimu ambao wana wa teach wajaribu kuwapa elimu ya mitandao, na ikiwezekana watukaribishe watu kama sisi ambao kidogo tunauelewa, tuweze kutoa elimu mashuleni kuhusiana na mitandao ya kijamii, faida na hasara zake, kwa sababu unakuta sasa hivi mtoto wa kike wa form 2, form 3 anaingia kwenye mitandao ya kijamii haelewi, anakutana na matapeli wa mitandaoni, anakwambia nitumie picha yako, anamrekodi labda akiwa uchi, akiwa maziwa wazi, sio, unanielewa? Lakini mwisho wa siku vile vitu vinakuja kumharibia. Na kingine, sio kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako lazima ukiweke kwenye mitandao ya kijamii. Ile pia inaweza kukuharibia future yako, kwa sababu mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinaishi, hakiishi leo wala kesho. Kwa hivyo
Kwamba kila unachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni umeshaweka kama ni sifa mbovu, ile sifa itadumu milele. Kama ni nzuri nayo itadumu milele, kwa sababu mitandao ipo, wewe utakufa, sifa yako kama ni Itabaki pale pale.
Itadumu milele, itabaki.
Mitandao inatunza. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu tunajaribu kushare na vijana wenzetu, lakini pia kama mtazamaji wa Toptown Media unaweza ukatuandikia pia ujumbe mfupi, kipi ambacho unashauri hususan kwa watoto au vijana wanaochipukia namna ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Kama una la ziada labda?
Binafsi sina la ziada, nipende sana kushukuru ofisi yangu Toptown Media, nikiwa kama MC wao wa Toptown Media, niendelee kushauri, tushikane mkono, tuvushane ili maisha yaendelee, kwa sababu ukinisapoti mimi tayari umesapoti wanawake 100 nyuma yangu, kwa sababu nikifanikiwa mimi tayari kuna watu nawabeba mgongoni kwangu. Hilo ndio ombi langu kubwa.
Bwana, nami nikushauri tu kwamba hakikisha umenibeba na mimi ili nibebe kundi la wanaonitazama kama role model wao. Kuna wengi wanapenda kuniona au kuona mzee wa tatu anavuka hatua moja kwenda hatua nyingine, pia inakuwa ni fursa hata kwa vizazi vinavyotutazama. Shukrani kwa wewe ambao umeketi pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini nipeleke tu shukrani za dhati zaidi kupitia kinywaji bora, kinywaji pendwa cha Old Wine, ambaye ni wine bomba, wine safi, wine ambaye haina mbambamba wanasema, wine ambaye imenyooka, imechujwa ikachujika, wine
Yani, haina ukakasi. Unajua kuna ile wine nyingine, hizi wine uchwala, ukinywa lazima hapa kooni unahisi kama na dalili ya kupata mafua, kumbe ni wine ambazo hazijaandaliwa vizuri.
Wamechanganya na sukari, wamejaza sukari, lakini Old Wine ni wine ambayo ziko safi kabisa, lakini pia zinapatikana katika makundi mawili tu, kuna white wine lakini bila kusahau red wine, na zinapatikana kwenye chupa kubwa ya ujazo wa mililita 750. Zunguka maduka mengi wanayo, supermarket nyingi wanazo, na hapa Njombe zinapatikana, na hivi karibuni tutakuletea hapa, tutakuwa tunakuonyesha sample ili uweze kujishuhudia na kuipata ladha hiyo adimu ya wine kutoka Dodoma, zabibu halisi, zao la Kitanzania.
Anajivunia Utanzania kwa sababu ni njia ya kwenda kwenu, eh?
Njia ya kwenda kwetu pale.
Na ndo maana.
Asante sana. Bwana, mimi nikushukuru sana. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media, lakini pia nilikuwa na mwenzangu Mpaka mara nyingine tena tunakwambia bye bye.
MC Binti Peter. Bye bye.